Neno la himizo asubuhi linatoka katika kitabu cha Ayubu 8, Ayubu sura ni ya 8. Nitasoma mistari kadhaa pale msikilizaji, lakini kuna ule mstari ambao ninaulenga zaidi wa 20, lakini wacha nianze mstari wa 19. Tazama, furaha ya njia yake ni hii, na wengine watachipuka kutoka katika nchi. Tazama, Mungu utamtupa mtu mkamilifu, ama Mungu atamtupa mtu mkamilifu, wala hata thibitisha watendao uovu. Bado atakijaza kinywa chako kicheko, na midomo yako ataijaza shangwe. Ao wakuchukiao watavikwa aibu, nayo hema yake mwovu haitakuweko tena. Msikilizaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu linatoka pale katika kitabu cha Ayubu, na unaangalia pale ni marafiki wake Ayubu. Baada ya Ayubu kupitia mengi, baada ya Ayubu kupitia mateso, tunaelewa sisi wote kuhusiana na maandiko yanayonena kuhusu mtumishi wa Mungu Ayubu. Na unaona hapa Ayubu anakuwa anauliza maswali na Mungu anakuwa ananena naye, msikilizaji. Na angalia pale anasema hivi, watu na ambao wanampenda Mungu, watu na ambao wanamheshimu Mungu, watu na ambao ni wa haki. Anasema hivi, huenda mengi yakatokea, huenda changamoto zikakuwa, huenda ukapoteza yote uliokuwa nayo. Si eti ni kana kwamba umetenda dhambi, si eti ni kana kwamba Mungu amekuacha, lakini katika kule kujaribiwa, katika kule imani yako kuthibitishwa, katika kule Mungu kutaka kuthibitisha kwamba wewe u mtu wake na unampenda. Na unaona pale inaendelea hivi na kusema, tazama furaha ya njia yake ni hii. Furaha ya njia yake Mwenyezi Mungu ni hii, na wengine watachipuka kutoka katika nchi. Hii ni baada ya wote kuondolewa. Hii ni baada ya vitu vyote ulivyodhamini kuondolewa, kuchukuliwa, msikilizaji, baada ya kusimama katika huyu Mungu. Licha ya kwamba umepitia mabonde, licha ya kwamba mambo hayaendi vile ulikuwa unatarajia, Mungu anakuambia hivi, tazama umepoteza hiyo biashara, tazama umepoteza 1, 2, 3. Mungu atasema wengine watachipuka kutoka nchi, wengine watachipuka kutoka nchi. Yaani anasema usikufe moyo, usidunishwe ni wale ambao wanakwambia haya yanakutendekea kwa sababu umetenda dhambi, haya yanakutendekea kwa sababu Mungu amekuacha. La hasha, kama imani yako iko kwake huyu Mungu, shikilia huyu Mungu, msikilizaji. Na angalia mstari wa 20 anasema hivi, tazama Mungu hatamtupa mtu mkamilifu. Kama wewe ni mkamilifu, msikilizaji, asubuhi ya leo, hauhitaji maneno ya watu, maana nyakati nyingi wanadamu wataona kana kwamba unapitia yale unayapitia kwa sababu umemwasi Mungu, kwa sababu umetenda dhambi, kwa sababu Mungu amekuacha. Lakini Mungu yasema hivi, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, mtu mtenda haki. Msikilizaji, Mungu hatamtupa. Huenda umepoteza vyote, lakini Mungu atahakikisha anavirejesha, maana wewe ni mtu mkamilifu mbele zake. Na anasema hivi, kwa maana nyakati nyingi wakati unaweza enda kuhubiria watu wakuulize, unatuhubiria kuhusiana huyu Yesu, unatuambia huyu Yesu kupa utajiri, unatuambia huyu Yesu ana utajiri, nionyeshe wako uko wapi? Wengi ndio huenda wakakudhihaki katika ile safari, katika ile njia ya ukamilifu, lakini Mungu anakuhakikishia asubuhi ya leo kwamba hatamtupa mtu mkamilifu. Na hili ni lingine, anasema hivi, wala hatamthibitisha watendao uovu. Kwa sababu gani, msikilizaji? Pia unakumbuka neno la Mungu linatuambia tusionee, yani tusikuwe na wivu kuhusiana na wenye dhambi, watu waovu wanapofanikiwa, maana utajiri wao ni kama upepo. Na ndiposa hapa ili neno linasema wala Mungu hatawathibitisha watendao uovu. Msikilizaji, kama unataka Mungu akuthibitishe, usitende uovu. Msikilizaji, kama unataka Mungu akuthibitishe, kuwa mtu mkamilifu. Na anaendelea na kusema hivi, bado atakijaza kinywa chako kicheko. Huenda umelia usiku kucha, huenda mambo hayakwenda vile ulivyotarajia. Mungu anakuambia hivi, atajaza kinywa chako na kicheko. Mama, huenda umekaa katika hiyo ndoa, umedhihakiwa, umeonyeshwa madharau yote. Mungu yasema asubuhi ya leo Kwamba atakijaza kinywa chako na kicheko. Wengi wamekucheka, wamekuuliza ni Mungu mgani unayemtumikia? Maana hata katika ile kampuni unaofanya kazi, wengi wamekuja wakapandishwa cheo, wewe ukabakia pale mfanyikazi wa chini. Lakini Mungu asubuhi akwambia hivi, nitajaza kinywa chako na kicheko, maana mimi siwezi nikamtupa mtu mkamilifu. Na anasema na midomo yako ataijaza shangwe, kwa sababu kuna jambo jipya anaenda kutenda. Kwa maana msikilizaji, anatuambia hivi, kilio huenda kikawa usiku kucha, lakini furaha huja asubuhi. Msikilizaji, Mungu anasema hivi, kaa ukiwa mtu mkamilifu kwake, usicompromise na chochote kile. Hata unapoamka na kwenda kazi yako, jana huenda mambo hayakuwa vile ulitarajia, huenda umedhihakiwa, umeambiwa tuonyeshe huyu Yesu wako nini amekutendea tangia uokoke, nini amekupea tangia uokoke, mbona huna mtoto tangia uokoke, mbona unateseka, hujaolewa, wewe ulikaa. Mambo watu wameongea mengi mpaka unasikia kushushika. Mtumishi wa Mungu Ayubu aliongeleshwa vivyo hivyo, na hivyo aliyapitia yale ili Mungu atuonyeshe kana kwamba anaweza pia kuchipua kutoka nchi mambo mengine. Yako haijafika mwisho. So long as wewe ni mtu mkamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu, anasema atajaza kinywa chako na kicheko na midomo yako ataijaza na shangwe, kwa sababu wewe ni mtu mkamilifu. Usiangalie dunia vile inazungumza kukuhusu, usiangalie hata wa imani moja na wewe jinsi wanazungumza kukuhusu. Angalia huyu Mungu na uhakikishe wewe ni mtu mkamilifu mbele za Mungu. Maana msikilizaji, Mungu hawezi akawathibitisha watendao uovu. Kuthibitisha ni kitu long lasting, msikilizaji. Kwa hivyo ndo sababu unatazama, unaona mtu ambaye unamwonea wivu kwa sababu ametajirika, lakini hujui utajiri wako umetoka wapi. Ni mtu muovu, lakini tazama, ule utajiri ni kama upepo unapita. Lakini kutoka kwa Mungu anasema hivi, baraka zangu haziongezi majonzi. Baraka zangu, msikilizaji, Mungu anasema zangu zinaleta furaha. Usicompromise kwa njia yoyote, usilipe hongo, usifanye chochote na ambacho kinaenda nje ya sauti ya Mungu. Nilikwambia sauti ya Mungu ni neno lake, ni Biblia yake, na ambayo ametupa azungumze nasi. Na ndiposa anasema hivi, mtu na ambaye ni mkamilifu, ambaye anasikia sauti ya Mungu na ambayo ni neno lake, anasema atamwacha. Japo huenda mawimbi yakaja, huenda ukapoteza kila kitu, lakini wasema hivi, nitakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako nitaijaza shangwe. Anasema hivi katika Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17, maana nitakurudishia afya. Huenda wamekucheka, umegonjeka, ni ndio, kupitia mapigo ya Yesu pale msalabani tulipokea uponyaji. Kwa hivyo watakuuliza mbona uponyaji hauko sehemu ya maisha yako, wamekuchekelea. Lakini Mungu anakuambia hivi asubuhi ya leo, nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya jeraha zako. Uliowategemea wamekukwepa, lakini wewe umesalia kuwa mtu mkamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Wakakuumiza kwa sababu litarajiwa kusaidie. Mungu anasema nami nitakuponya majeraha yako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Maana Mungu anakuja kukurejesha msikilizaji. Mungu anakuja kukupa kicheko asubuhi ya leo. Midomo yako ataijaza shangwe. Huenda nazungumza na mtu pale nyumbani, uko almost ku give up. Maisha yamekuonyesha ubaya wake wote. Mungu yasema hivi, nitajaza hicho kinywa chako na kicheko, na midomo yako nitaijaza shangwe. Nitarudishia wewe afya yako, nami nitakuponya majeraha, nitakurejeshea vyote. Maana Ayubu alirejeshewa vyote, maana alisimama na Mungu, alisalia mtu mkamilifu. Si tusimame hivyo msikilizaji. Barikiwa zaidi asubuhi ya leo. Tuangalie kuwa watu wakamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu.
Tusicompromise msikilizaji, tusikie sauti ya Mungu na ambalo ni neno lake. Tuache kusikia masauti zingine huko. Ndio, wengine ni watumishi wa Mungu, lakini hajawatuma kwako. Soma neno la Mungu. Sauti ya Mungu ni neno lake. Hata ambao watakuja wakwambie Mungu amesema hivi na vile, wacha athibitishe kupitia neno lake, kupitia sauti yake na ambao ni neno lake. Maana anasema hivi, kondoo wangu wanajua sauti yangu. Usidanganyike msikilizaji, acha Mungu akubariki. Baba, ni asante kwa asubuhi nyingine njema na ambayo umetupa Mungu wetu. Ni asante kwa sababu ya neno lako. Baba, unatuambia ya kwamba furaha ni njia yetu sisi na ambao tumesalia kuwa wakamilifu katika njia zako, mbele ya macho zako. Baba, unatuambia kwamba utakinywa chetu utakipa kicheko, midomo yetu utaijaza shangwe, utaturejeshea afya, utaponya majeraha yetu. Baba, asubuhi ya leo tunakutumainia wewe. Asubuhi ya leo matumaini yetu yote yako kwako. Baba, tuongoze, tushindanie na hata tuzidi kushikilia utakatifu. Tusicompromise Baba, ili mfalme wa wafalme usitutupe, maana unatuhakikishia hautatupa mkamilifu wako. Pokea utukufu na heshima ukiwa katika kiti chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.